Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi almustafa Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuihitaji rehema na amani simfikie Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu yangu, ni kwa mara nyingine tunaweza kufikishiana mambo mazuri, mambo makubwa, mambo ya kuweza kutafakarika katika afya na mwili wa mwanadamu. Ama leo hii kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala tutakuwa na mada inayosema umuhimu wa ute wa uzazi kwa mwanamke. Umuhimu wa ute wa uzazi kwa mwanamke. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kamuumba mwanadamu fi ahsani taqwim. Kamuumba mwanadamu katika umbile nzuri kabisa, na pengine sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema fa subhanallah, anasema fatabarakallahu ahsanu alkhaliqin. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye ni mbora wa kuumba, mbora ambaye uumbaji wake hakuna mithili yake na wala hakuna ambaye anayeweza kuumba kama jinsi Mwenyezi Mungu aumbavyo, bali Mwenyezi Mungu ndiye muweza na ndiye mwenye kadari yote ya uumbaji. Kamuumba mwanadamu katika mazingira na majimbile yaliyokuwa ni mazuri. Sasa moja katika nukta chache sana inayopatikana katika afya na mwili wa mwanadamu ni tunapomzungumzia mwanamke katika maungo yake ya siri, kuna kitu kinachoitwa ute wa uzazi. Kwa hiyo leo hii tutazungumzia umuhimu wa ute kwa mwanamke. Na nitakapoanza kwa siku ya leo, taanzia katika kisil mabayid, mfuko wa kuzalishia mayai. Mfuko wa kuzalisha mayai ndiyo moja ya sehemu kuu ya uzalishaji wa homoni ya estrogen kwa mwanamke, ambapo homoni ya estrogen ni hormoni unthawi, ni homoni ya kike, homoni ambayo inapatikana kwa mwanamke takriban kwa asilimia 90 mpaka 85. Homoni hii ndiyo homoni raisi, homoni mama ambayo inaweza kwenda kutengeneza maungo ya kike na kumfanya mwanamke akae katika hali na mustawa uliokuwa ni mzuri. Kwa hiyo homoni hii huzalishwa katika mfuko wa mayai, na inapozalishwa katika mfuko wa mayai, kisha baada ya hapo husukumwa na kuingizwa katika mchanganyiko wa damu au katika mtembeo majra dami, katika mtembeo wa damu. Kwa hiyo damu na homoni hii inakuwa inazunguka ndani ya mwili mzima wa mwili wa mwanamke. Homoni hii inaenda moja kwa moja na kujikita katika vijitezi vinavyopatikana katika mahbal, ya mwanamke, au tunasema katika mlango wa sehemu za siri za mwanamke. Inapotokea kitu kama hicho, basi homoni hii hutumwa tena moja kwa moja kwenda mpaka katika tumbo la uzazi, arrahmi. Huenda huko na kuenda kutengeneza mazingira yaliyokuwa mazuri yenye afya katika mwili wa mwanamama. Sasa homoni hii, ute huu unapokuwa umeshaanza kuwa unapokuwa unapatikana katika afya na mwili wa mwanamke, basi humfanya mwanamke huyu kuwa ni imara, kuwa na kizazi kilicho salama, kuwa na mirija ya uzazi iliyo salama, kuwa na maungo sehemu zake za siri zilizokuwa salama na zenye kufanya kazi katika hali inayotakiwa, katika mustawa unaotakiwa, katika hali ya mwanamke hasa ambaye Allah tabaraka wa taala alivyoumba fi ahsani taqwimi, katika maumbile yake mazuri kabisa, na yaweze kwenda katika hali ya namna hiyo. Lakini itakapotokeleza kinyume chake kwamba mwanamke huyu akawa hana ute au hapati ute katika sehemu zake za siri, kuna mambo makubwa na madhila makubwa yanaenda kupatikana kwa mwanamke huyu. Lakini kwa leo tutaelezea umuhimu wa ute wa uzazi au jumla ya ute kwa mwanamke. Zipo muhimu nyingi, yani vipo vitu vya muhimu mwingi sana ambao unapelekea kupatikana tu ule ute kwa mwanamke. Lakini leo hii nitakutajia baadhi ya mambo muhimu yanayokwenda yatakayokuwa mazuri, yani yatakayofanyika kuwa mazuri kwa sababu ya kupatikana ute kwa mwanamke. Ama cha kwanza tunasema ya kwamba ute unapopatikana kwa mwanamke, basi unarahisisha mbegu za kiume kutembea vizuri mpaka kufika katika kizazi cha mwanamke. Yaani ute unapopatikana hapa mwanzo kabisa katika mlango wa sehemu za siri za mwanamke, unafanya wepesi wa utembeaji mzuri wa mbegu za kiume mpaka kufikia katika kizazi cha mwanamke. Kwa hiyo kwa kuwa kwake hivyo, mbegu hizi za kiume zitaweza kutembea vizuri katika kizazi cha mwanamke, na vile vile itasababisha mbegu hizi ziweze kutembea vizuri katika zile qanatul falub, katika ile mirija ya uzazi, kupitisha zile mbegu za kiume katika utaratibu uliokuwa mzuri bila shida, bila shaka. Maana yake na kinyume chake ni kwamba mama huyu atakapokuwa hapati ute unavyotakikana katika maungo yake ya uzazi, maana yake mbegu za kiume zitashindwa kutembea kutoka katika mwanzo kabisa wa mlango wa uke wa mwanamama na kwenda moja kwa moja mpaka katika nyumba ya kizazi, itashindikana. Lakini pia itashindikana hizi nutfa kwenda kuogelea kupita katika ile mirija ya uzazi na kumfanya mwanamama huyu yeye kila siku, kila miezi, kila miaka hapati ujauzito katika hali za namna hiyo. Lakini pia umuhimu wa ute wa uzazi katika maungo ya mwanamke, tunasema ya kwamba ute unatengeneza kitu kama ngao ya kuzilinda mbegu za kiume ili zisiweze kupata madhara yoyote, ili zisiweze kupata shida ya aina yoyote, ili kuweza kufikia katika utungaji wa mimba na hatimaye mwanamama huyu kupata ujauzito. Kwa hiyo faida nyingine ya pili tunasema ni kutengeneza kitu kama ngao ya kuendelea kuzilinda zile nutfa za kiume, kuweza kurahisisha njia ilikuwa rahisi mpaka kufikia mwanamama kupata ujauzito. Maana yake kinyume chake pia tunasema kama ute huu unapokuwa haupatikani vizuri katika maungo ya kiume, tunasema mbegu hizi za kiume zitakosa ulinzi madhubuti wakati zinapokuwa zimekwisha toka katika maungo ya kiume na kwenda kuingia katika nyumba ya kizazi, zitakosa ulinzi na hatimaye zinaweza zikafia njiani bila kukamilisha lengo. Kwa hiyo ndio maana tukasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kamuumba mwanadamu katika hali iliyokuwa nzuri, fi ahsani taqwimi. Lakini faida nyingine ya tatu ya ute katika maungo ya kike, tunasema ute ni moja ya chakula cha mbegu za kiume na kuzifanya mbegu hizi ziweze kuishi ndani ya maungo ya kike ndani ya siku 3 mpaka siku 5 pasina kuwa zimekufa. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa mwanamama huyu ambaye itatokelezea kwamba yeye sasa akawa hana uwezo wa kuzalisha ute, basi mama huyu kuna uwezekano mkubwa wa mbegu za kiume kuwahi kufa kabla hata ya kufikia lengo. Hili ni tatizo na ni mtihani mkubwa kwa dada zetu na mama zetu kwa ujumla. Ama pia tunaweza tunasema pia faida nyingine ya nne, Ute wa uzazi unafanya kazi ya kuzichukua mbegu za kiume na kuzisaidia, kuzisukuma, kuzisogeza mbele, kuzipa mwendo na hatimaye kufikia katika yai la mwanamama. Lakini pia ute kazi yake nyingine ya tano, faida yake nyingine ambayo tunasema ni faida ya tano ni kurahisisha jumla ya al-amaliyatul jinsia, yani ile shughuli yote ya utendaji wa makutano baina ya mtu na mwenza wake. Kurahisisha, yani kazi iwe ni rahisi, pasina kuumizana, pasina kuchubuana, pasina kuwa na maumivu ya aina yoyote. Lakini pia tunasema kinyume chake kwa mwanamama huyu, kama atakuwa hapati ute, basi mwanamama huyu atachubuka, mwanamama huyu atapata maumivu wakati wa makutano, mwanamama huyu atachubuka wakati wa makutano, mwanamama huyu atapata shida, hataweza kulitamania tendo kwa sababu ute haupatikani, lakini pia hata kukosa ile ladha ya tendo lenyewe kwa sababu kirahisisho cha shughuli ile hakipatikani kwa mwanamke huyu. Kwa hiyo hii tunasema ni tatizo kubwa, tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kunusuru. Hizo ni baadhi tu ya kazi ambazo zinazoweza kuwezeshwa kwa kupatikana ute katika maungo ya siri ya mwanamama. Kwa hiyo tunasema wapo akina mama wengi ambao wamepata athari kubwa sana kwa sababu ya kukosekana ute katika maungo yao ya siri. Lakini pia wapo akina mama ambao hawatamani kabisa kufanya makutano na mwenza wao au na wenza wao kwa sababu tu ya kukosekana kwa ute katika maungo yao. Na kwa nini inapelekea hivyo? Kwa sababu anakuwa anahisi maumivu muda wote wa shughuli ile ya makutano ya wawili hao, kitendo ambacho kinamfanya mwanamama huyu asiweze kuhisi faraja, furaha, raha, kupendelea na kadhalika. Sasa hili limekuwa tatizo kubwa, ingawa wengi wanajua kwamba ni maumbile tu halisi ya mwanadamu, lakini si kweli, bali hili ni tatizo na ni ikhtilafu ambazo zinazopatikana tu katika viungo vya kike vya mwanamke. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, mwanamke huyu afanyiwe, apatiwe tiba maalum ambayo inaweza kwenda kumnusuru kwa huruma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema pia takriban kwa wanawake wengi sana ambao wasiopata ute katika maungo yao, vipo vitu vingi sana vya kuweza kujifunza ili kuweza kujua nini hitilafu kwao wao. Vipo vitu vingi vya kuweza kujifunza kirahisi tu. Mathalani, wanaweza kujifunza kwa kutazama au kwa kunyambua ute wake wa uzazi au kwa kujitambua wakati anapokuwa akitembea. Wakati anapokuwa akitembea, mwanamama huyu anaweza kujitambua kwamba anao ute wa uzazi, si tu mpaka anapokuwa katika mazingira ya ufanyaji wa tendo, bali hata anapokuwa katika shughuli zake zote zile za kijamii, mama huyu anaweza akajitambua kwamba ute wa uzazi anao, kwa sababu atakuwa akijihisi katika maungo yake ya kike utelezi na unyevunyevu wa ute ambao si wa maandalizi kwa ajili ya jambo. Kwa hiyo atakuwa akijihisi hivyo wakati wa kutembea, anajihisi utelezi wa wakati akitembea katika shughuli zake, mihangaiko yake. Hii ni moja ya kujitambua kirahisi tu kwamba anao ute wa uzazi. Lakini pia itakapotokelezea kwamba mwanamama huyu hata anapokuwa akitembea tu kawaida katika mihangaiko yake hana ule kuhisi utelezi katika sehemu na za maungo yake, hii ni moja ya kutambua kwamba mama huyu hana ute wa uzazi. Yeye mwenyewe afaa kujijua kwamba mimi tatizo hili ninalo. Kwa hiyo unaweza kujichunguza wewe mwenyewe mwanamama kwamba katika shughuli zako za kijamii, utafutaji wako wa riziki au wa shughuli zako tu za nyumbani, ufuaji wako, unakwenda huku unarudi kule, mume hayupo au huna mume, lakini ukawa unajihisi katika maungo yako ya kike kunapatikana utelezi. Hii ni moja ya kujitambua kwamba wewe uko vizuri na ute wa uzazi kwako unapatikana. Kwa hiyo wewe ni rahisi kuwahi kupata ujauzito. Lakini pia waweze kujitambua ya kwamba ikiwa kama Yani shughuli zako unazifanya bado hupati ule uterezi katika ndani ya shughuli zako. Hii ni moja pia kujitambua kwamba ute wa uzazi kwako ni tatizo. Lakini pia tunasema ya kwamba waweza kuutambua ute wa uzazi au kujitambua kwamba wewe mwenyewe mwanamama unao ute wa uzazi pindi tu unapokwenda katika haja ndogo. Unapokwenda katika haja ndogo waweza kujitambua kwamba unao ute wa uzazi, kwa sababu wawezekana ute ule ukawa unapatikana kabla hujaingia katika haja ndogo au baada ya kumaliza haja ndogo, na kuona ni ute ambao unaonyambuka. Hicho ni kitendo ambacho cha kujitambua kwamba wewe unao ute wa uzazi. Lakini wapo dada zetu wengine ambao kabla ya haja ndogo na baada ya haja ndogo hawezi akaona kitu kama hicho. Hii nalo ni tatizo vile vile ya kuweza kujitambua kwamba wewe ute wa uzazi kwako wewe ni tatizo. Kwa hiyo namna gani tunaweza tukautambua tena ute wa uzazi? Ute wa uzazi tunaweza tukautambua kwa namna kama hizi zingine. Ute wa uzazi, ute S. Ute S unateleza na unanyambuka. Huu ukiona hivyo ujue huu unaitwa ni ute S. Kwa hiyo ute huu, aina hii ya ute, ute S, ni ute ambao una uwezo wa kuweza kubeba mbegu za kiume, kuzifanya zikawa ni chakula, kuzifanya zikaweza kuogelea vizuri kutoka katika mlango wa sehemu za siri za mwanamama hadi kwenda katika kizazi cha mwanamama na kupasua moja kwa moja kwenda katika mirija ya kizazi mpaka kwenda kukutana na yai la mwanamama na hatimaye mwanamama huyu kupata ujauzito. Huu ni ute S ambao ni muhimu sana katika afya na mwili wa mwanamke. Lakini pia kuna ute mwingine, kuna ute unaitwa ute L au L. Ni ute ambao kazi yake unachuja mbegu za kiume. Ute wa namna hii hauna kazi ya kuzisaidia mbegu za kiume kuweza kusonga mbele. Mara nyingi ute wa namna hii huwa unakatikia njiani na kuzifanya mbegu za kiume zishindwe kusonga mbele na hivyo kumfanya mwanamama kukosa ujauzito. Huu unaitwa ute L. Lakini pia kuna ute G. Ute aina hii, ute G, ni ute ambao ni mzito sana, ambao ni ute unaoenda kufunga mlango wa nyumba ya kizazi, hivyo kumfanya mwanamama ashindwe kupata ujauzito. Kwa hiyo jumla ya aina hizi za ute, aina tatu hizi, tunasema ute namba ya kwanza hii ya A ambayo ni ute C, ni ute muhimu sana katika mwili wa mwanamke. Kwa hiyo waweza kukuta kwamba wanawake wengi sana wanapata nyute aina hizi zingine ambao ni moja ya hawa wanawake ambao wanashindwa kupata ujauzito, moja ya hawa wanawake wanaoshindwa kuliendea tendo la ndoa. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa katika baadhi ya jamii zetu tunazoishi nazo, na insha Allah kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala tunafikisha mada kama hizi ili tuweze kuangalia ni nani ambaye mwenye tatizo kama hili tuweze kumsaidia kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye umefanikiwa kuiona clip hii, nipende nikwambie ya kwamba bila ute hakuna uzazi. Bila ute huwezi kulifurahikia tendo la ndoa. Bila ute utaendelea kupata maumivu muda wote. Lakini bila kuwa na ute, basi tarajia kuziba kwa mirija ya uzazi. Haya ni matatizo makubwa ambayo yanawapata jamii zetu. Ndugu zanguni, nipende kuambieni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu na akamwekea vitu ambavyo vinavyomea ardhini ili aendelee kuvitumia, viwe kwake ni dawa, ni tiba, lakini pia ni virutubisho kwake yeye katika mazingira yoyote yale ambayo mwanadamu anaweza akakutana nayo, na hatimaye mwanadamu huyu akabakia akiwa ni salama na mwenye afya njema.
Allah tabaraka wa taala kaieleza mimea ya aina mbalimbali ndani ya Qur'an, mimea ambayo kwa utukufu wake na huruma yake Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni mazingatio makubwa, ni manfaa makubwa katika afya zetu za miili yetu, lakini katika shughuli zetu za kila siku. Allah tabaraka wa taala akasema, falyanzuril insanu ila ta'ami, mwanadamu aangalie namna gani chakula chake kinavyopatikana. Mwanadamu achunguze namna gani chakula chake kinavyopatikana. Lengo na kusudio, Allah tabaraka wa taala anatutaka tufanye tafiti katika vyakula vyetu, viwe ni vyakula vyetu, lakini pia viwe ni tiba kwetu. Basi inshallah kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala tunasema zipo dawa za aina mbalimbali za kuweza kumsaidia mama yetu, za kuweza kumsaidia dada yetu, za kuweza kumsaidia anti yetu na kadhalika, ili kukaa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo kuanzia leo mimi niseme kwamba usipate tena tabu ya kuwa unapata maumivu katika tendo la ndoa, usipate tena shida kuwa unalikimbia tendo la ndoa, usipate tena shida ya kuona kwamba kwa nini mimi sipati ujauzito. Tunaenda kulitibia tatizo la ukosefu wa ute katika mwili wa mwanamama. Kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, naamini tutakaa vizuri na kwa amani na salama kabisa, na ndoa zetu zitadumu na tutafurahikia ndoa zetu kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa taala. Mimi ndugu zanguni niishie hapa kwa leo, na nitumie fursa hii kukualika kuendelea kuangalia klipu zangu zingine zijazo. Sehemu ya pili ya mada hii tutakuja kuelezea kuhusiana na ute wa uzazi kwa mwanamke au umuhimu wa ute wa uzazi kwa mwanamke. Lakini pia ningepende kutoa ushauri kwa wanamume. Wanamume mara nyingi sana inapotokelezea tatizo hili likawa ni la mwanamke, wanamume wengi tumekuwa hatujalishi kuwahudumia wake zetu. Tambua kwamba maradhi au tatizo kama hili kwa dada zetu au wake zetu ni tatizo kubwa ambalo linagharimu maisha yake. Kumbuka, katika moja ya furaha ya maisha ya mkeo ni makutano yako wewe na yeye, na yeye akaweza kulifurahikia. Ikitokelezea kwamba wewe tu kwa sababu unakidhi haja zako na ukamaliza ukaondoka, ukamwacha mwenzako bado akiwa anahitaji kupata ile kukidhi haja, hili ni tatizo. Kwa hiyo lazima ujue namna gani ya kuweza kumsaidia mwenza wako ili akafikia katika lengo lake. Wapo ambao wanazo ute zao vizuri tu, lakini pengine tu ikawa ni maandalizi mabovu ya mwenza wake. Huko sitataka kugusa kwa leo, lakini kwa leo namgusa mwanamume ili anapoona mwenzake anapata maumivu, anapata shida, halifurahikii jambo, basi jitahidi kula hali kumsaidia mwenzio ili na yeye akae katika mustawa uliokuwa mzuri, muweze kwenda safari pamoja na kuimaliza safari pamoja. Lakini panapokosekana ute wa uzazi, ute wa matamanio, ute wa kurahisisha tendo, tunasema kwa mwanamama huyu itakuwa ni tatizo kwake. Inshallah, mimi nikualikeni, ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, niseme wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.